Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Nashukuru sana kwa mnavyonisapoti, Mungu awabariki sana. Na leo nimekuja na tatizo la watu wengi wamekuwa wakinitafuta, nimeona tu ni bora nirudie video ili kila mtu aweze kuelewa. Kuna tatizo la wekundu usoni, hasa watu wanaotumia cream, namkuta anakuwa mwekundu sana akitembea juani. Ni nzuri akaa anaitumia hii njia ikamsaidia kuondokana na hilo tatizo la wekundu usoni au chini ya macho. Hii ni tatizo zuri, hii ni njia nzuri itakusaidia kuondoa hilo tatizo. Mahitaji unayohitajia kuwa nayo sio mengi, unahitaji tu kuwa na kiazi mviringo kama hiki hapa. Hiki ni kiazi mviringo na tutatakiwa tukimenye. Vile vile kitu kingine utahitaji ni unga wa mchele. Unga wa mchele unaweza ukasaga mwenyewe. Chukua mchele wako loweka, kausha zeni saga, unakuwa umepata unga wa mchele. Kitu kingine utahitaji ni kikunio hiki cha kukunia nyanya kwa ajili ya kukunia hiki kiazi, maana sitaki kutumia blender, maana nataka nipate ile juisi ya hiki kiazi ikiwa pure bila kuongeza maji au kitu chochote. Kitu kingine nitahitaji tu bakuli na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia. So nitaenda kumenya kiazi hiki nikikwangua, afu nije kuonyesha ni jinsi gani unatakiwa kutumia. Na hii hivi ndio kinavyoonekana kiazi baada ya kukikwangua. Baada ya hapo sasa tutahitaji pia chujio kwa ajili ya kuchuja ile juisi ya hivi viazi mviringo. So tutachuja viazi hivi ili tupate ile juisi. Baada ya kuchuja, hii ndio juisi ya kiazi iliyopatikana, na haya ni yale makapi ya viazi yaliyopatikana, hatuyamwagi pia tunayaweka humu. Sasa jinsi ya kutumia, kama naomba hapa ndo mtu unisikilize kwa makini. Kama una tatizo la wekundu tu, yani ngozi inakuwa nyekundu, unachotakiwa kufanya, chukua pamba yoyote, pamba laini, au kama utakosa pamba tumia kitambaa laini. Chovya kwenye haya maji ya viazi mviringo, pakaa hiyo sehemu iliyokuwa nyekundu, usisugue maana ni ngozi imekuwa nyekundu tayari. Kwa hiyo unapakaa tu zeni. Baada ya hapo unaiacha ikaukie usoni kidogo kama dakika 5, inakuwa imeshakauka maana ni maji tu. Baada ya hapo nawa na maji ya baridi, usitumie maji ya uvuguvugu, nawa na maji ya baridi. Kama una tatizo la kuwa na weusi, umeungua mpaka pakawa peusi, unachotakiwa kufanya, anzia haya makapi. Naona haya makapi, sugulia hizo sehemu kwanza kwa kutumia haya makapi ya viazi ulaya yaliyobakia. Baada ya hapo chukua hii juisi iliyopatikana hadi pamekuwa pekundu. Hapo ndo tutahitaji pia unga wa mchele kwa ajili ya kung'alisha ile ngozi. Kwa hiyo utaweka makapi pembeni, ukishamaliza kuyatumia tutahitaji tu hapa tena juisi na huu unga wa mchele. Unga wa mchele nitahitaji vijiko viwili. Hiki ni kijiko cha kwanza na hiki ni kijiko cha pili. Baada hapo tunachanganya vizuri. Mchanganyiko wangu umekuwa mwepesi sana, hivyo nitaumalizia huu unga wote, maana mchanganyiko hautakiwi kuwa mwepesi sana wala kuwa mzito sana. Na hivi ndivyo jinsi mchanganyiko wetu utakavyokuwa unaonekana. Hautakiwi kuwa mzito sana wala mwepesi sana. Sasa baada ya kumesugulia hayo makapi, unapaka unga wa mchele, mchanganyiko wa unga wa mchele na haya maji ya viazi mviringo. Pakaa usoni mwako, kaa kwa muda wa dakika 15 hadi nusu saa, sio mbaya. Baada ya hapo uso hakikisha kabisa ni uso umekauka kiasi kwamba hadi unavuta. Kitu kingine, kama mtu una ngozi ya mafuta, ongezea kijiko kimoja cha juisi ya limao au apple cider vinegar kama utakuwa nayo. Hata limao sio mbaya. Baada ya hapo kaa nayo kwa muda wa dakika 15 hadi dakika 30 zeni nawa na maji ya baridi. Ngozi iliyoharibika najua sipendi kuweka vitu vya moto. Hivyo unanawa na maji ya baridi tu. Baada ya hapo kausha uso wako, paka losheni yako, usiache ngozi ikiwa kavu. Ni hicho tu nitaka kushare na nyie, ninawapenda sana. Karibuni sana katika YouTube channel yangu. Vile vile kuna watu ambao Watataka pia product zangu. Product zangu zipo, unaweza ukazipata kwa kutumia hiyo hapo namba inayoonekana chini. Kuna losheni ya mchukua mweupe ambapo kuna kopo kubwa na dogo, ambapo kopo kubwa lina gramu 400 na dogo gramu 200. Vile vile kuna ile ya kumfanya mtu kuwa soft na kubaki na rangi yake. Kama ni mweusi anabaki tu na rangi yake bila kuwa mweupe. Kama ni mweupe anaendelea kung'aa na kuwa soft na ngozi yake, ambayo unaipata kopo kubwa pia na dogo, ambapo kopo kubwa ina gramu 400 na dogo gramu 200. Vile vile kama utakuwa na swali, ushauri kuhusu tatizo la uso wako, usisite kunitafuta kwa namba yangu hiyo hiyo inayopatikana hapo chini. Hiyo hiyo namba unaweza ukanipata pia kwa WhatsApp. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa support yenu, na samahani kwa watu ambao siku za nyuma walikuwa wananitafuta sikuwa na respond, ni kutokana na matatizo kidogo, but now niko sawa, unaweza ukanitafuta tukaendelea kuwasiliana. Mimi nawapenda sana, nicho tu nitaka nishare na nyie. Karibuni sana, Mungu awabariki. Asanteni.